Lazima tuwapongeze. Hivyo na michezo mingine na mingine na mingine. Kwa nawashukuru sana kwa kitendo chenu cha kuchangia timu za taifa. Na mimi nasema tumepata mafanikio. Harambee hii ilikuwa ya kwanza kati ya harambee zote ambazo tumetangulia huko nyuma. Ni wasihi wale wote mlioahidi kutekeleza ahadi zenu ili malengo haya yaweze kufikiwa. Na kwa kuwa sekretarieti yetu imechukua namba za simu, tuamini kwamba namba za simu zilizowasilishwa ni namba halisi unazozitumia kila siku, na kwamba dhamira yako kwa kauli yako utaendelea kuiweka na dhamira hiyo mbele ya Watanzania ili tuweze kupata kiwango hiki ambacho nitakitamka kwa maendeleo ya timu zetu za taifa. Sina mashaka na wizara, lakini lazima niseme kwamba Mheshimiwa Waziri, wewe na timu yako ndio mtaweza kuzipokea hizi fedha. Taasisi zako kadiri mlivyojipanga, iwe unapeleka kwenye baraza la michezo, iwe unampa katibu mkuu au unapeleka kwenye shirikisho, fedha hii tunataka tuione ikitumika kama ilivyokusudiwa kulingana na mpango uliopo, mpango ambao unaleta maslahi kwa timu zetu za taifa. Na Mheshimiwa Waziri, utakuwa mstari wa mbele kuhakikisha unafuatilia kila sarafu iliyoingia hapa kutoka kwa wadau wetu kwa lengo la kuifanya timu ya taifa ipate huduma, lakini pia iweze kuendelea na kile ambacho kinalengwa kwenye michezo husika tukipate kupitia fedha hii. Wewe ndio utakuwa msimamizi. Kwa Mheshimiwa Waziri na ndugu wadau wa michezo mliochangia harambee hii, tumeweza kupata ahadi na fedha kwa pamoja jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 775. Kiwango hiki cha fedha kitafikiwa baada ya kila mmoja kwa ahadi aliyoiweka ataweza kuwasilisha kupitia akaunti tulizoweka hapa ubaoni, kupitia namba za simu za makampuni ya mawasiliano tulizoziweka hapa hadharani, na kutoa taarifa kwa wadau wetu, kwa maana ya secretariat yetu na ile kamati yetu ya hamasa itatakiwa kufuatilia wachangiaji wote, ili sasa kiwango hiki kiweze kuratibiwa na wizara yetu kupitia taasisi ile utakayokabidhiwa kwa timu hizo za taifa. Tunazo timu za taifa zinafanya vizuri sasa na zinaendelea, na nyingine zitajitokeza. Fedha hii itasaidia sana kuchangia kufanya timu zetu ziweze kupata ushindi kwenye michezo yake. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, nipongeze pia zoezi la pili la uuzaji wa jezi za wachezaji wa timu ya taifa wa miaka mitano sita ya nyuma iliyopita, ambao pia walileta heshima kwa taifa hili, ambao walifanya kazi nzuri sana miaka 80 na kurudi nyuma, ambao leo hii wanafurahia kuona matunda ya kila ambacho walikitambulisha kwetu na sisi tukaanza kuiga, na leo hii tunaendelea kufanya vizuri. Niwahakikishie wachezaji wetu wa Taifa Stars wakiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Michezo Taifa Mheshimiwa Leodegar Tenga na timu yote ya wachezaji mliokuja hapa kwamba tutaendelea kuboresha michezo nchini, tutaendelea kusimamia maendeleo ya michezo nchini ili yeyote na hasa vijana ambao sasa wanaingia kwenye michezo hii waitumie nafasi hiyo katika kuendeleza vipaji vyao, lakini pia kuhakikisha kuwa wanatumia fursa hiyo kupata ajira na kutengeneza fursa nyingine zozote zile wanapoendelea wakati wote katika michezo. Mimi nimalize kwa kusema kuwa zoezi la harambee ambalo lilihusisha pia na uuzaji wa jezi tumefikia mwisho, na maelezo mengine yataelezwa na waziri. Niwashukuru kwa kunisikiliza.
Niwashukuru kwa kuwa pamoja. Asante sana kwa kusikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, michezo oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mwinyi oye! Asante sana.